Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mchezaji aliyesajiliwa kwa mbwembwe kubwa kuwa anakuja kuimarisha eneo la ushambuliaji na kumaliza kabisa tatizo la ufungaji katika klabu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Anasema kuwa Cedric Kaze ndiye aliyenishawishi kuja kuichezea Yanga na kwa heshima yake nikaamua kuja nione, na bora nilisaini muda mchache. Sikuwa na habari kabisa za kucheza Afrika Mashariki, ila bahati mbaya wakati nakuja Kaze akaondoka, japo nilijiamini na kubaki hadi leo. Mimi ni mchezaji na kazi yangu ni kucheza mpira. Sasa inapotokea mtu akanifanya nisicheze kwa mapenzi yake, siwezi kuvumilia maisha haya, nasema sitoweza kuongeza mkataba tena. Pia mchezaji huyu ametabanaisha kuwa sehemu pekee ambayo kwa sasa anaweza kucheza Tanzania ni katika klabu ya wana wa Lambalamba Azam FC na si pengine popote pale, kwani maisha ya pale yanaeleweka tofauti na huko pengine ambako ameona sasa hawezi kusalia ama kwenda kuongeza mikataba ama kuchukua mkataba mpya kwa klabu hizo kubwa hapa nchini Tanzania. Basi wewe una maoni gani kuhusiana na kile alichokisema Fiston Abdul Razak ambaye ameonyesha kutokuwa na uwezo mkubwa wa kucheka na nyavu kama jinsi ambavyo ilivyokuwa imetabiriwa ama ilivyokuwa imetarajiwa na wapenzi wa soka hapa nchini Tanzania? Basi tunaosha komenti yako hapo chini tuweze kwenda pamoja. Asante sana na usisahau kusubscribe channel yetu.